Yes, mtazamaji, jambo lilipofikia sasa naona linahitaji dua ama linahitaji busara za watu wazima ama wazee ama viongozi wa kidini ama viongozi wa kinchi, kwa sababu haikutarajiwa kama tutafikia huku ambako sasa tumefika ama tunaelekea, kwa sababu vitisho vya hali ya juu vimekuwa vikikithiri juu ya hili sakata linaloendelea, hasa hasa katika masuala mazima ya sports nchini Tanzania, kwani kwa sasa hali si shwari kwa sababu mambo yamevurugika hapa dakika za jioni kabisa. Mtazamaji, hili jambo limekuwa likivuma sana na mimi nimekuwa nipo kwenye uchunguzi wa hali ya juu kuhakikisha nikikuletea jambo liwe lina uhakika asilimia zote. Ukiona nimeingiza sauti ujue tayari ukamilifu wa taarifa nimeshauweka sawa bin sawia, na sasa ninauweka hadharani. Mtazamaji, unaweza ukashangaa leo nimeanza namna hiyo, lakini ni kutokana na uzito ama na umuhimu wa jambo lenyewe namna lilivyo, na mimi ndiyo maana nimeanza hivyo. Sasa basi nikukaribishe mpenzi mtazamaji, hapa panaitwa Bongo Brush, nyumbani kwako kabisa, na mimi ni yule yule wa siku zote Uncle Brush, mwenyeji wako ndani ya Bongo Brush. Pengine wewe kama ni mgeni, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu kusubscribe ndo mchongo na kuturn on notification ni unyama, mpenzi mtazamaji. Pengine ulikuwa haujui hapa panapatikana simulizi, stories, skendo, tetesi, mchezo, umbea, udaku, ushauri wa kimaisha na mambo mazima ya mapenzi unayapata stori zake kadha wa kadha, unakuwa unakutana nazo hapa mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, sasa nitumie sekunde moja kukuelekeza jinsi ya kusubscribe, kwa sababu watu wamekuwa wakinitaka niwaelekeze na mimi nawaelekeza, nafata mnavyoniambia. Sekunde moja naanza kuitumia sasa kwa kukwambia hapo hapo kwenye video yako unayoitizama, chini ya simu yako ama chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe, unalibonyeza namna hiyo, kisha panatokea alama ya kengele, unaigusa alama ya kengele, basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Bongo Brush na kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanapata taarifa zetu wakiwa namba moja. Nikusii ufanye hivyo kwa sababu hapa panapatikana habari zenye uhakika moja kwa moja, kwa sababu sisi hatuchakachui, tunakwenda kama inavyotakiwa. Tupo katika viunga vya Kabumbu nchini Tanzania, japo kwenye kabumbu letu hapako shwari sasa hivi, kuna bundi wanazengea zengea maeneo fulani hivi hapa nchini Tanzania. Klabu ya Young Africans ambayo maskani yake yapo Jangwani na Twiga Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imekuwa ama imeingia katika mgogoro na mvutano baada ya taarifa rasmi ya mahakama kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Walitoa taarifa rasmi juzi juu ya uongozi wa rais wa klabu ya Young Africans, na mzungumzia Engineer Hersi Said, kujiuzuru ama kuondoka ama kutenguliwa rasmi sasa na mahakama, maamuzi ambayo yalipokelewa kwa mshtuko sana na baadhi ya wadau ama wafuasi wa kabumbu nchini Tanzania. Lakini hali ilikuwa hivyo, hiyo hali iliwanyanyua watu kwenda kuhoji kwa nini imekuwa hivyo na kuna shida gani? Ufafanuzi ulikuja kwamba kuna kesi ilipelekwa pale na wazee na watu waliohusishwa kwamba ni wazee wa klabu ya Yanga kwamba hawaridhishwi na mwenendo wa klabu yao chini ya Engineer Hersi Said kama kiongozi mkuu. Sasa wanataka ajiuzuru ama atoke kwa kutenguliwa na mahakama kwa sababu hafati utaratibu, anavunja katiba ya klabu ya Yanga. Moja kwa moja watu waliingia front na kuuliza alopeleka kesi mahakamani ni nani, kwa sababu tulipata wasaa wa kuzungumza na wazee wa klabu ya Yanga wakakataa, wakasema sisi hatujaenda. Mwisho wa siku akajitokeza ama akajulikana mtu mzima ama mzee Ali Magoma, Juma Ali Magoma. Huyu ni mzee miongoni mwa wanachama wakongwe wa klabu ya Young Africans ambao wameitumikia kwa muda mrefu Pengine namna ya ubadilishaji wa uongozi yeye amekuwa akihusika katika ule uongozi, ndo ameenda kupeleka kesi mahakamani na ameshinda hiyo kesi juu ya viongozi wa Young Africans ama rais wa Young Africans kutenguliwa. Tulipopata wasaa wa kumuuliza mzee Juma Ali Magoma inakuwaje, akasema mimi ninachozungumzia ni kwamba katiba ya Yanga haiwapi haki wanachama wote kiujumla, inawabagua baadhi ya wanachama, kwa maana asilimia ya wanachama wanaohitaji kupiga kura kuingia katika mkutano mkuu ni watu watano katika watu 100 kwenye tawi. Sasa yeye anataka watu wote 100 waende kupiga kura na wasipige kura watu watano kwenye tawi. Tukifanya hivyo tunakuwa tumewabagua wale 95 waliobaki. Viongozi wa Yanga walilipokea na hawakunyamazia, walijitokeza kabisa fronti wakazungumza juu ya swala hilo na kuonyesha msimamo wao kwamba sisi tutabakia kwenye uongozi, tutatolewa na katiba kiujumla. Kwa hivyo mtazamaji, nimekutangulizia mukhtasari, unaweza bila shaka umefungukiwa sasa, umeona kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans hapa nchini Tanzania. Sasa kumekuwa na vitisho tofauti tofauti juu ya huyu mzee. Amekuwa akisema anatishiwa, lakini amesema haogopi chochote juu ya wanaomtisha, na yeye sasa ameamua kutoa mabomu yake, risasi zake sasa, na yeye ameamua kuzitangaza rasmi. Mzee Juma Ali Magoma, mkazi wa Dar es Salaam, sasa leo na yeye ameamua kutangaza amenyanyua mapanga kwa kusema yeye sasa ni gwiji, watu hawamuwezi, atakayekuja kwa uchawi atabutuliwa mbio mbaya sana, atapigwa ile inaitwa kichwa chini miguu juu. Amesema ukija kwa uchawi yeye humwezi, na ametoa ahadi yake, amesema atafanya kisomo chake hicho, kila aliyehusika atanyooka, kila aliyehusika atanyooka na atakiona cha mtema kuni. Akizungumzia kila aliyehusika anamaanisha aliyeandamana, aliyetoa mawazo ya kuandamana, aliyemtukana mzee Juma Ali Magoma, aliyempinga pia, wote. Mzee Juma Ali Magoma amesema anaenda kuachia kombola la nyuklia ambalo likifika mitaa ya Jangwani litawasambaratisha wote ambao sasa wanamdisi mzee Juma Ali Magoma. Mtazamaji, mambo ya soka tukifikia hatua ya kuingiza uchawi namna hii inakuwa ni kitu cha hatari sana mpenzi mtazamaji. Pengine unaweza kuwa na ushauri juu ya haya masuala yanayoendelea, ama pengine wewe ukawa ni mwanachama ama ni shabiki kindakindaki wa mpira wa nchi yetu. Unayo nafasi ya kutoa ushauri kwa kucomment hapo, lakini mawasiliano yetu yapo hapo, unaweza ukatucheki ziada pengine, kwa kuwa sisi tunayo nafasi ya kumuona mzee Juma Ali Magoma, tumwambie nini ili labda hali ipate kutulia, japo kwa sasa hivi mzee Juma Ali Magoma simu zimekuwa za moto, naona hashiki simu, lakini ahadi yake ni kwamba atawasambaratisha watu wote, hasa kwa visomo, uganga na uchawi, kwa sababu yeye amesema ni gwiji kwenye sekta hiyo, anaweza akawamaliza. Si maneno yangu, ni maneno ya mzee ama mtu mzima Juma Ali Magoma, shabiki wa Yanga ambaye ameipeleka Yanga mahakamani na pia ameshinda kesi yake dhidi ya Young Africans. Mtazamaji, komenti yako na ushauri wako ni vitu vya muhimu. Nikutakie siku njema.